Rayvanny. Kwa nini namlaumu Rayvanny? Kwa sababu moja tu. Alikuwa anaweza kutulia asije akahangaika. Angalia sasa hivi Harmonize anatafuta hata kumpenda hapati.
Harmonize kapata bonge la bouncer, sita litoa wapi ngale nalo.
Achana na huyo.
Yaani mwanamke Harmonize akilala vibaya tu, hiki hapa kisigino ngii kwenye koo. Yaani anacheza karata zake vizuri.
Ndio maana nakwambia Sasa hivi Harmonize ana stress, nitakuwa na mwanamke gani atakaye kuwa vizuri, atakaye kuwa vizuri.
Hayuko sawa. Mpiku Kajala.
Sio tu kumpiku Kajala, atakaye kuwa anakubalika. Unajua unaweza kuwa na mwanamke lakini hajakubalika na sisi wa Mbeya, hajakubalika na nani. Mimi ule unaweza kuamini mpaka mwanamke wa Harmonize mpaka sasa sijampost kwa sababu siamini kwamba Harmonize ndo kaenda kudondokea humu.
Kaenda
Mwanamke sasa ana nyota na wewe. Unajua alivyokuwa Harmonize na Kajala, uliona utawaposti mwenyewe hata usipotaka.
wewe Yaani utake usitake utaposti tu. Walikuwa na picha za mauzi, walikuwa wanachefua lakini wanasema
Watu wanaendana. Yaani ndo watu wanataka vile. Sasa Harmonize alipata bahati hiyo akashindwa kutulia na Kajala, akaleta maseke maseke, Kajala akampindua.
Alijua hawezi
Sasa kitakachomkuta Rayvanny ni mtu wa kumpiku Fahyvanny.
Fahyvanny na vile na ufupi wake sasa atafikiwa hata wewe mkali.
Sio
Wewe mbaya una ubaya gani?
Sio kumpiku. Juma, unaweza ukawa na mtu ana nyota na wewe unafanya makubwa kama namba anazozipata.
Lakini kweli ukiangalia sio wanawake wote wana nyota. Fahyma ana nyota yake mashallah.
Unaweza ukawa na mtu ukawa na